Okay, mambo vipi mtazamaji wa Triple Media, na leo kipindi cha My Choice ndo kinaruka rasmi, na kama nilivyokuambia, ili uweze kupata chaguo lako ama ili uweze kuunganishwa na chaguo lako, cha kwanza kabla kwenda kutaja watu ambao tayari wanahitaji kuunganishwa na watu wengine, cha kuzingatia jina lako, umri wako, kazi ama ajira ambayo uko nayo, uko sehemu gani ama mkoa gani, pia unajishughulisha na vitu gani, labda ukitoa kazi na vitu vingine vya ziada unavifanya. Pia bila kusahau unahitaji mwanamke awe wa aina gani, labda katika swala la shepu, kwenye rangi, bila kusahau na tabia kwa ujumla. Tunazingatia hivyo vyote kwa ajili ya kukuunganisha na yule ambaye wewe unamhitaji. Pasipo kusahau nambari yako ya simu ni muhimu sana ili iwe njia rahisi basi ya kukupata wewe. Pia kwa wale wote ambao tayari basi walishanitumia maombi yao kwa ajili ya kuunganishwa na wapenzi wapya, naomba mnicheki WhatsApp kwa sababu I hope kuanzia hapa mtakuwa tayari mmeshapata machaguo yenu. Kwa hiyo msisahau kunicheki WhatsApp. Tuende zetu tujue ni nani ambaye anahitaji kuunganishwa na chaguo lake. Wa kwanza tunasema ladies first. Anaitwa Judith, ana umri wa miaka 30, ana mtoto mmoja, lakini pia alisema ni mzaliwa wa Lindi, anajishughulisha na biashara ndogo ndogo kwa maana ni mjasiriamali, lakini pia anasema yeye aliwahi kuzaa mapema. Kwa hiyo anatafuta kuunganishwa na mwenza wake awe na umri wa miaka 33 mwisho 40. Lakini pia sifa za huyo mwanaume awe mrefu, asiwe mfupi. Kwa hiyo awe saizi ya kati, asiwe mrefu sana, asiwe mfupi. Kwa hiyo saizi ya kati. Dini ya huyo mwanaume anatakiwa awe Mkristo. Kwa hiyo Judith anahitaji mwanaume wa namna hiyo. Lakini pia amesema yeye anahitaji mwanaume ambaye anajishughulisha na kitu chochote, haijalishi labda ameajiliwa serikalini ama wapi. Lakini pia kitu kingine ambacho anakitaka Judith, amesema hivi kwamba yeye anavutiwa na wanaume ambao wako karibu na dini zao, kwamba ni Mkristo lakini anajua maana ya dini yake. Pia mtu mwingine anaitwa Sara kutoka Arusha, anatafuta chaguo lake awe na umri wa kuanzia miaka 40 ndio mwisho wa huyo mwanaume. Lakini rangi, anahitaji mwanaume mwenye rangi yoyote. Umri wa huyo mwanaume ni mwisho miaka 40 kushuka chini. Lakini pia awe na kazi yoyote ya kumuingizia kipato na iwe kazi halali. Kazi halali ni ipi? Ni ile ambayo hautumii au haufanyi kazi kinyume na maadili na utaratibu wa nchi ama sheria za nchi ambazo zinatutaka tuendeshe utaratibu wa kufanya kazi zetu. Dini, mwanaume anatakiwa awe Mkristo. Kwa hiyo I hope tutakuwa tumeelewana. Pia mtu mwingine anaitwa Alvin, ana umri wa miaka 30, yupo katika mkoa wa Dar es Salaam, anahitaji mwanamke mwembamba, awe mweusi, dini ya mwanamke awe Mkristo. Lakini pia mtu mwingine anaitwa Fabiani kutokea Dodoma, ana umri wa miaka 24, anahitaji mwanamke wa kufocus naye katika swala zima la maisha. Zingatia vigezo vyake ni hivi hapa. Anahitaji mwanamke awe mweupe, lakini pia awe mwanamke mwenye shepu, lakini pia awe mchakalikaji, elimu kuanzia kidato cha 4. Kwa hiyo kama una sifa za namna hii unaweza nikakuunganisha na Fabiani kutokea Dodoma. Mtu mwingine anasema I'm Jeff from Kenya, working as water operator based on Qatar. Age yake ni miaka 32, lakini pia anahitaji mwanamke wa Kitanzania mwenye rangi ya chocolate ama brown. Ukihisi una sifa hizi ni cheki WhatsApp niweze kukuunganisha na Jeff kutokea Kenya. Mtu mwingine anaitwa Hussein kutokea Tanga, anahitaji mwanamke mweupe, mrefu, awe mnene kiasi, lakini yeye ni mweupe na ni mrefu. Kazi yake ni bwana shamba. Kwa hiyo ukivutiwa na kazi yake na vigezo vyake unaweza ukanicheki nikakuunganisha naye. Mtu mwingine anaitwa Malila Mwijilima, umri wa miaka 30, mfanyakazi wa serikalini, anatafuta mchumba mwenye nidhamu, shepu nzuri, sura nzuri na sifa za kuwa mwanamke bora, lakini kabila anahitaji lolote isipokuwa ahitaji kabila la Mchaga, lakini mwanamke awe na umri kuanzia miaka 22 mwisho 27. Tunaendelea kusoma machaguo ya watu. Anaitwa Gabrieli Yohana kutoka mkoani Morogoro, ana umri wa miaka 30, kazi yake ni ualimu, ana urefu wa futi 5 na inchi 6. Anahitaji mchumba awe mnene kiasi na pia kabila awe Mdengereko. Ukihisi wewe ni mwanamke wa kabila la Kindengereko, una sifa na vigezo ambavyo anavihitaji Gabrieli, unaweza ukanicheki nikakuunganisha naye, haitakuwa haina tabu. Mtu mwingine anaitwa Mark Munisi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Dar Tegeta. Anahitaji mchumba awe na umri kuanzia miaka 27 mwisho 34. Awe tayari kuingia kwenye mahusiano, baadaye ndoa.
Na mkubali kwa dhati. Yeye anataka mtu wa kuingia kwenye mahusiano kisha ndoa ifuate. Kwa hiyo ukihisi uko tayari kuwa kwenye relationship na mtu anaitwa Maki, kwa hiyo takuunganisha naye bila wasiwasi. Mtu mwingine anaitwa Ibrahim Daudi, mkazi wa Morogoro, umri wa miaka 25, ni mjasiriamali, anataka mwanamke anayejiheshimu, awe mrefu, ajue kusoma na kuandika, awe na kazi, akiwa hana kazi kwake ni sawa. Cha msingi anahitaji mwanamke. Pia mtu mwingine anaitwa Meshaki Mbilinge, ana umri wa miaka 30, kazi yake ni mjasiriamali, dini yake ni Mkristo, yupo mkoani Njombe, anahitaji mwanamke asizidi miaka 30, lakini awe tayari kwa ndoa. Kwa hiyo wanawake tuchangamkie fursa, majibu ndo haya ili uunganishwe na mwenza wako. Mtu mwingine anaitwa Osamu mwenye umri wa miaka 29, ni mfanyabiashara ya kuuza duka, bidhaa za dukani, lakini pia ni mkazi wa Zanzibar. Vigezo vyake vya kumhitaji mwanamke, anasema mwanamke awe na umri kuanzia miaka 22, ukomo wa miaka ni 25, lakini kabila lolote ila asiwe Mtanga. Kwa hiyo pia mwanamke anamhitaji awe mrefu, rangi ya maji ya kunde. Kwa hiyo changamkia fursa ili uweze kuunganishwa na mtu ambaye unamhitaji. Mtu mwingine anaitwa Ndio Lazaro kutokea Magomeni, Dar es Salaam. Ni wakala wa kuuza magari. Kwa hiyo yeye anamhitaji mwanamke ambaye ana umri wa kuanzia miaka 26, lakini pia mwisho kuanzia miaka 23 mwisho miaka 26. Ukihisi unamhitaji mwanaume ambaye kuna sometimes wanawake wanasema anahitaji mwanaume awe na kazi. Kwa hiyo ukiona mwanaume ambaye nimemuorozesha hapa ama mwanamke anakufaa, njoo WhatsApp tukuunganishe naye. Mtu mwingine anaitwa Edison kutokea Dodoma, kazi yake ni fundi ujenzi na dereva. Anahitaji mwanamke anayejua Kiingereza mwenye umri wa miaka 25, ukomo wa miaka ni 35. Lakini pia mtu wa mwisho kwenye maombi ya siku ya leo ya mtu kuunganishwa na chaguo lake anaitwa Flenki, ana umri wa miaka 29. Kazi yake ni uhasibu, lakini anatokea mkoa wa Dodoma. Anaomba kupata chaguo lake asizidi miaka 27. Pia sifa za mwanamke anatakiwa awe mrefu na awe mweupe. Umri wa mwanamke ni kuanzia miaka 20, ukomo wa miaka ni 26. Kwa hiyo ukiona sifa ambazo nimezitaja hapa za watu tofauti, wanawake na wanaume, umevutiwa naye, usikae kimya, ni cheki WhatsApp niweze kukuunganisha na chaguo lako. My Choice iko kwa ajili ya kukuunganisha na yule ambaye unamtaka wewe. Yaani tunazingatia vigezo vyako ambavyo unavihitaji kwa mwanaume ama mwanamke aweje, ili basi uweze kumpata. Nitumie WhatsApp pasipo kusahau nambari yako ya simu, vyote navizingatia ili niweze kukuunganisha na chaguo lako. Changamkia chaguo lako ili basi tuweze kuondokana na hali ya kuwa single. Lakini pia mtazamaji wa My Choice, cha kuzingatia ni hiki hapa. Tunawapenda sana wanafunzi na tuhitaji basi kuwaunganisha katika swala zima la mahusiano. Mwanafunzi hahitajiki kukaa karibu na hiki kipindi, kwa hiyo unaweza ukakiangalia kwa faida yako tu kuosha macho. Pia unaweza usitutumie taarifa zako kwa sababu wanafunzi wanahitajika wa keep busy kwenye swala zima la masomo. Lakini pia wewe ambaye umeoa ama una mchumba tayari ambaye mnatarajia basi kwenda kwenye swala zima la ndoa, tunahitaji kuzishinda nafsi zetu, tusiwe na tamaa. Mwanaume ambaye umeshaoa mwanamke, naomba tuwe unaangalia kwa ajili ya kuwapa taarifa marafiki zako ama ndugu zako kwamba Triple Media wana kipindi ambacho kinaitwa My Choice ambacho kinaunganisha watu kwa ajili ya kupata wenza wao. Haturuhusu watu ambao wameoa, haturuhusu watu ambao ni wanafunzi, haturuhusu watu ambao umri wao uko chini ya miaka 20 basi kutuma taarifa zao katika kipindi hiki. Tunazingatia sana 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 vigezo vyako, endapo utakuwa umekidhi vile vigezo ambavyo sisi pia tunavihitaji. At least uwe na umri kuanzia miaka 20 kupanda juu, lakini kama ni mwanafunzi na una miaka 20, tunaomba tu stop hayo mahitaji yako ama hivyo vigezo vyako. Pia kuna baadhi ya watu ambao wako chuoni, wengine wako mitaani, pia wanahitaji kuunganisha na chaguo lao. Kipindi cha My Choice kipo mahususi kwa ajili ya kuunganisha watu kwa ajili ya kutengeneza maisha ya kuingia kwenye ndoa. Hatuhitaji kutafutia watu ama kuunganisha watu ambao watakwenda basi kuchezeana na kuachana, alafu mtu kesho kutwa anakuja anatuma tena chaguo lake ili aweze kuunganishwa na mtu mwingine. Hapana, hatuko tayari kufanya kitu kama cha namna hiyo. Tuko kwa ajili ya kuunganisha wale watu ambao umri wao unakidhi basi kuingia katika swala zima la mahusiano na ndoa, hususan walioko mikoani ama hata waliopo ndani ya huu mkoa wa Dar es Salaam. Tupo kwa ajili hiyo, ila tunaomba uzingatie sana vigezo ambavyo tumekutajia. Ni umri sahihi ambao unatakiwa kutuma basi vigezo vyako ni kuanzia miaka 20 Kwenda juu. Na hapa kwenye miaka 20 tunaangalia kama bado unasoma, maana wengine wamechelewa kusoma, wako sekondari, tunaomba ustop hayo vigezo vyako ama kututumia maombi yako, kwa maana hatutayasoma. Na kwa wale ambao tayari basi mlikuwa mmeshatuma maombi yenu, lakini mnasema kwa nini mimi hajanitaja? Kwa nini mimi sijasikia jina langu? Ni hivi. Kama ulituma unamhitaji mtu kuanzia labda miaka 18, 19. Kwa hiyo maombi yako unashindwa kuyasoma kwa sababu hauwezi ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana umri wa kuwa shuleni ama yupo shuleni. Kwa hiyo hatutokuwa razi kuharibu wanafunzi ama kuharibu watu waachane na swala zima la kusoma. Elimu ni muhimu sana, kwa hiyo tunazingatia watu ambao waliokomaa tayari, ambao akili zao na ufahamu wao wako tayari kuingia kwenye mahusiano. Kama umehangaika siku nyingi mtaani hujapata mtu wa kukuita, maana watu wengine wanashindwa hata kupigiwa miluzi ya kuitwa. Mwanaume unaogopa kusimamisha wanawake, njoo kwenye kipindi cha My Choice ambapo umekidhi vigezo vya kutuma taarifa zako katika hiki kipindi, tutakupokea. Zingatia sana, ukituma vigezo vyako kama haukidhi kwenye umri wa swala zima la umri, basi jua kwamba maombi yako tutayaweka pending, hatutoyasoma hapa hadharani na hatutokuwa razi kukuunganisha na yule ambaye unamuhitaji. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Kipindi cha My Choice kitakuwa tayari basi kinaruka, nitakuelekeza utaratibu wake kitakuwa kinarukaje na maombi basi tutakuwa tunayatajaje kwa watu ili kuunganisha watu. Ila zingatia, kwa wale tayari ambao nimeshawasoma, mnachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kunicheki WhatsApp ili basi kujua kwamba maombi yenu yamejibiwa na watu wa aina gani ama wanaume wa aina gani ama wanawake wa aina gani. Na nasisitiza hapa, ukituma maombi yako usisahau kuweka nambari zako za simu na usiwe unakaa kimya pasipo kunitafuta mimi ili nijue ni yupi ambaye alinitafuta, maana watu ni wengi na namba ni nyingi, kwa hiyo nitashindwa kuzikalili kwa pamoja. Vile ambavyo utanisumbua mimi WhatsApp ndo njia ambayo itakuwa sahihi ya kumpata huyo chaguo lako. Enjoy My Choice. Bye bye.